Naam, huyu ni Christina Shusho na hapa ni Hekima za Bitina. Naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha mpendwa mtazamaji wangu na mfuatiliaji wa vipindi vya Hekima ya Bitina katika meza hii na katika nafasi hii nyingine ambayo tunaenda kushirikishana mambo muhimu na ya msingi sana katika maisha yetu. Kama kawaida ni mimi Christina Shusho. Naomba nikukaribishe. Leo nataka nizungumzie swala zima la mafanikio. Mafanikio kwa nyanja tofauti tofauti. Najua umeshakutana na watu wengi ambao wamekuonyesha nini maana ya mafanikio. Naamini umesoma vitabu vingi, naamini umewasikiliza walimu wengi kuhusu mafanikio, walimu wanaofundisha kuhusu mafanikio na nini kinachoonyesha mtu amefanikiwa. Na kuna wale ambao bado tunaendelea kufanya utafiti na kuendelea kujua ili ujue mtu amefanikiwa anakuwa amefanya nini, anakuwa anakaaje. Na kwa kizazi hiki, kizazi chetu hiki, wengi wetu ukimwona mtu ana drive tayari unajua amefanikiwa. Unategemea mtu akiwa maybe na mambo mazuri, you see, akiwa na nyumba, unaona amefanikiwa. Na vitu kama hivyo. Kuna namna ambavyo ukimwangalia mtu unaona amefanikiwa. Ana ofisi, maybe ana ofisi nzuri. Kila mtu ana namna yake anavyotafsiri mafanikio. Lakini kwangu mimi kama Christina, kwenye meza yetu ya Hekima za Bitina, nataka nikuambie jambo moja kuhusu mafanikio. Kwangu mimi nikiangalia mtu anayefanikiwa, sio lazima uwe una gari, sio lazima uwe una nyumba, sio lazima uwe umejulikana, sio lazima hivyo vingine vyote ambavyo maybe vitu vya kifahari, sio lazima. Mafanikio makubwa na ya muhimu tena ya msingi sana kwangu mimi na ambacho ningeweza kusema leo ni kwamba endapo utaweza kuwa unafanya vitu ambavyo watu wengine wataiga. Yaani ukifanya vitu leo, unafanya kitu, kesho unashangaa watu wote wanaiga. Mimi naita mafanikio. Yaani umeanzisha programu yako, umesimamia vizuri, kesho unashangaa wengine hata kama watajipatia majina mengine na namna nyingine, lakini wameiga. Yaani ukianzisha kastaili kako fulani, baada ya muda unashangaa watu waliiga. Nakumbuka awamu ya 4 ya uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tulikuwa na First Lady wetu ambaye ni Mama Salma Kikwete. Nakumbuka ilifika tu mahali kila mwanamke anataka kuvaa kama Mama Salma Kikwete. Na ilikuwa inaitwa Salma Kikwete style. Yaani unapiga kitenge chako nini African lady, alafu lazima ufunge na kakilemba, alafu unarushia hapa. Ndio ilikuwa style. Yaani siku zote tunavaga vitenge, sketi na blouse zetu na magauni yetu, lakini kwenye hili ilikuwa Mama Salma Kikwete style. Piga kitenge chako mwanamke wa Kiafrika, funga kalemba kako ka pembeni kidogo, unarushia tu, alafu ta kileso chengine hapa, Mama Salma Kikwete style. Haikuishia kwa Mama Salma, ni kweli alikuwa anapendeza sana, lakini iliambukiza kila mwanamke. Ukienda kwenye tukio usipovaa kama Mama Salma Kikwete unaonekana wewe yani hujatulia. Unaonekana wewe yani Yale ni mafanikio. Yaani kwamba unaweza ukafika mahali jamii ikaiga mambo unayoyafanya. Mimi kwangu nayaita mafanikio. Na inawezekana kuna watu ambao wanafanya hivyo vitu na unajua kabisa mahali ulipo kuna watu wanakuiga. Alafu unafika mahali unachukia, mbona wanapenda kuniiga mimi nini nini? Usikasirike. Usikasirike na usiwahi kukasirika kwa sababu watu wameiga staili yako. Hesabu kwamba kweli umefanikiwa na umekuwa ukiinspire watu wengine katika vitu unavyovifanya. Furahia wakikuiga, na watakapokuwa wameshakuiga na wewe kazi Ujue unatakiwa sasa uendelee kutoa vitu vingine ili waendelee kukuiga. Kwangu mimi hayo ni mafanikio. Na sasa katika mafanikio hayo, kwa sababu unajua ili mtu akuige unatakiwa utambue kwamba una impact sana kwake. So make sure wakuige na vitu vizuri. Usiwe basi wa kuharibu, usiwe basi wa kufundisha watu vitu vibaya, kwa sababu unajua una influence, unajua una namna ambayo kuna kundi kubwa la watu nyuma yako wanakuangalia hata kama ni kwa siri. Na nikwambie kabisa, watu wengi wanaokuiga huwaga hawasemi kwamba tunakuiga. Tena mara nyingi hao wanaweza kawa ni washindani wako wanaoonyesha kana kwamba yani hawajali, hawakupendi, hawataki kujua unachokifanya, lakini ukweli wa mambo ni kwamba nyuma ya pazia ni wanakuiga. Wanangoja uanzishe kitu, kesho na wenyewe wataanzisha kama hiyo. Leo naanza program za TV, kesho nao wanaanza hivi. Leo naanza kipindi fulani, kesho na wenyewe wanabadilisha kimtindo tu, lakini ni mwendo ule ule, mwondoko ule ule, wanakuiga. Wewe usikasirike, ujue wewe ni baba lao, wanakutegemea sana. Kwa wewe komaa, endelea kufanya. Nataka nikupe tu tahadhari kwamba wengi wanaokuiga wanavaga sura ya washindani, wanakaa kama vile wanashindana na wewe. Usiwahi kuchukia, hawashindani na wewe, hawana ujanja bila wewe. Wewe endelea kutengeneza vitu na uruhusu tu milango waendelee kukuiga. Tena hakikisha umewatangulia na vingi ili wakuige. Amen. Watakuiga. Lakini angalizo langu ni kwamba uruhusu basi wakuige na vitu vizuri. Ukishajitambua kwamba ni wengi wananifuatilia, ni wengi wanaiga, ujitahidi basi wakuige na vitu vizuri. Wacha mimi nitoe pongezi kwa mwimbaji mmoja wa Bongo Flava, Diamond. Diamond huyu jamaa ana influence kubwa. Mimi naonaga mpaka mtoto wangu ameiga buti za Jeje. Nilikuwa hata sijui. Nagundua kijana wangu sasa nimenunua buti za Jeje. Kuja kugundua kumbe Diamond anaanzaga kuvaa, alianza kutangaza si buti za Jeje. Diamond una nguvu sana kakangu. Vijana wengi wanakufuatilia. Ujue wewe ni mfano wa kuigwa, wengi wanakuiga. Usijisikie vibaya wakikuiga. Endelea kufanya vizuri tu kakangu, watu wengi wanakuiga hata kama hawakuambii. Na mimi leo nimekuja kukuambia wanakuiga. Mpaka mtoto wangu mimi amenunua buti la Jeje. Eti anavaa buti la Jeje. Hata sikuwa sijui. Anakuiga. Lakini naomba tu basi wage unajitahidi basi wakuige na vitu vizuri. Ili tusaidie jamii yetu. Wakuige na vitu vizuri. Na wengine wote ambao wako nje huko, mjitahidi basi ukiwa unajua kwamba nikifanya kitu watu nyuma, kuna watu nyuma wanaangalia, naanzisha staili, na wenyewe wanaiga, nikicheza hivi, nikinyoa nywele hivi, nikifanya wengine wanaiga. Basi jitahidi watu wakuige vitu vizuri. Lakini kwanza nataka nikupe assurance kwamba wewe si mtu wa kawaida, umefanikiwa. Hatuwezi kukuiga bure kama hujafanikiwa. Hayo ni mafanikio makubwa, hata kama hukuvuka mipaka kwenda Ulaya. Hayo ni mafanikio makubwa. Watu wanakuiga. Unaweza usipate vingine vyote, unaweza usiwe na magari mengine, achana na hivyo vingine, as long wanakuiga, wewe umefanikiwa. Jipige kifua kwamba sasa wewe sio yule wa zamani, wewe ni mwingine. So be careful na watu wanaokuiga, wapatie chakula kizuri, wapatie vitu vizuri, waige vizuri kutoka kwao na sio vibaya. Lakini confidently amini wewe umefanikiwa.